Watu wanne wakiwemo askari polisi wawili na watuhumiwa wawili wamefariki dunia na watu wengine wanne wamejeruhiwa baada ya kupata ajali eneo la kijiji cha Ibanda, barabara ya Geita kuelekea Sengerema, iliyohusisha gari la polisi na roli. Kamanda wa polisi mkoa wa Geita Henry Mwaibambe amesema chanzo cha ajali hiyo ni kukatika kwa usukani wa gari la polisi na kupelekea kukosa uelekeo na kuligonga lori lililokuwa mbele yao. Hapa ni kamanda wa polisi mkoa wa Geita Henry Mwaibambe akielezea tukio hilo.
Nina taarifa ya ajali ya magari mawili kugongana na kusababisha vifo na majeruhi. Tukio limetokea jana mnamo tarehe 27 mwezi wa 4 majira ya saa 10:30 eneo la kijiji cha Ibanda, barabara ya Geita kuelekea Sengerema, kata ya Kanyala, tarafa ya Kasama hapa wilaya hapa Geita. Gari namba T 691 DBQ Scania lori likiwa na trela namba T 865 mali ya kampuni ya Nyanza Bottling ilitokea Mwanza kuja Geita, liligongana na gari lenye namba gari la polisi yenye namba PT 3798 Toyota Land Cruiser mali ya jeshi la polisi. Katika ajali hilo watu wawili walifariki, askari wawili ambao namba zao namba G 4467 Detective Corporal Musa ambaye ni askari wa mkoa wa Mwanza na G 5702 Detective Constable Faraji, huyu ni askari wa mkoa wa Mwanza. Lakini katika ajali hiyo vile vile kuna watuhumiwa wawili walifariki ambao ni Twaha Saidi au maarufu kwa jina Dr. Nyaruba Karundu na wa pili ni Tesha Luiza Murushidi au Abu Katundu. Hili gari lilikuwa limetokea asubuhi, limetokea Mwanza, likiwa na hawa watuhumiwa. Watuhumiwa hawa wanatuhumiwa kwa kesi za kujihusisha na vitendo vya ugaidi na mauaji. Kwa hiyo gereza la Geita halina ulinzi imara, kwa hiyo hawa watuhumiwa wanakaa kwenye gereza la Butimba. Kwa tarehe ya kesi yao huwa wanatolewa kutoka Butimba, wanakuja kusoma shtaka lao hapa Geita na kurudishwa gereza la Butimba. Sasa hii gari ilikuwa imetoka Mwanza na hawa askari na baada ya kusomea mashtaka yao hapa mahakama ya mkoa wanarudi kule Butimba, ndipo aligongana hiyo gari. Na lakini katika ajali hiyo vile vile majeruhi wanne walipata majeraha ambao ni mkaguzi msaidizi wa polisi anaitwa Baraka Apila, huyu amevunjika mguu. Askari mwingine namba F 8361 Detective Sergeant Benson Sanga, huyu aliumia mbavu. Lakini vile vile kuna dereva wa hiyo lori anaitwa Maronja Katemi miaka 52. Lakini mwingine anaitwa Paulo Charles na mfanyakazi kwenye hiyo gari. Hawa walipata majeraha ya kawaida, lakini hawa askari wetu waliumia zaidi. Huyu askari Baraka na huyu Benson wamefanyiwa upasuaji hospitali ya mkoa.